Tumepata matokeo mabaya na tumefungwa goli 5, na sababu zipo za msingi kabisa, kwa sababu aina ya wachezaji wetu wengi hawajawahi kushiriki ligi ya Kombe la Mapinduzi. Kwa maana hiyo ni aina ya wachezaji ambao tunao iliyosababisha hivi.
Waandishi, kama kuna swali kwa mwalimu? Kuna swali?
Mwalimu, mchezo wa pili mnapoteza, labda matumaini yenu sasa ni
Kama
Kwa kweli bado kuna mchezo mmoja na nataka tumalize ligi kwa heshima. Kwa hiyo tunaweka nguvu zetu kwa game yetu ya mwisho na hatutaki tuondoke patupu. At least japo pointi 3 katika timu yetu turudi nayo. Kwa hiyo tunajipanga kwa mchezo unaokuja, inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tupate ushindi.
jingine, unajitambulisha na chombo chako. Karibu sana.
Asante, naitwa Haji Zuberi kutokea Ayoma TV. Mwalimu, umeeleza kwamba ugeni wa wachezaji wako umekuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea hivi, lakini pengine kiufundi sasa, wakati tayari wachezaji wameshaingia uwanjani kulingana na mpinzani ambaye umekutana naye, wapi ambapo unaona kitaalamu mpinzani alikuzidi kiasi cha kupelekea ubugizwa wa magoli hayo matano?
Kwa kweli ni kweli wachezaji tuliwafahamisha vizuri, tumetraining vizuri kucheza na Yanga, lakini unajua wachezaji sometime wanakuwa na kujisahau, na wachezaji wetu hao mnafahamu. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye yale majukumu ambayo tumewapa wanakuwa wanasahau sahau. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha kutokufanya majukumu. Wakati mwingine pia inasababishiwa watu kupata nafasi na kuadhibiwa.